Hizo unazoziona ni aina. Ukiangalia pale kuna hiyo ATM machine au si call it, au vending machine ambayo unaweza ukapata tiketi zako pale, lakini unaweza ukaja kwenye hizi haya madirisha yetu. Kwa hiyo ni kuwapa option watu mbalimbali. Sio watu wote wanakuwa na smartphone. Hiyo dunia niyo, hata Dar es Salaam kwenyewe sio kila mtu na smartphone, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima utoe option kwa watu mbalimbali kwamba wanaweza kupata tickets sehemu mbalimbali. Nilisema kwamba kwenye smartphone unaweza ukakata tiketi yako, lakini tutaenda even much more step nyingine, hata kwenye simu ya kitochi unaweza ukakata tiketi yako. Kuna vitu ambavyo wanavifanyia sasa hivi ndani ya wiki moja, nafikiri inaweza kuwa imeshawezekana. Mambo ya teknolojia, ukiwa na vijana mambo hayaharibiki. Wanafanya ili kwamba hata mtu ambaye ana simu ya kitochi ile anaweza wakampa tu zile kwamba ingiza namba fulani au nini, then inaweza ikawa inakupa mpaka unakata tiketi yako. Kwa hiyo swala la tiketi sio tatizo. System tulizonazo sasa hivi ziko perfect working. Yaani wakati tunajenga tulikuwa vile vile tuna design ya kudevelop system kwa ajili ya ticketing, lakini vile na signaling, mawasiliano. Na kuna kitu kingine ambacho mkizungumza inaitwa freight management. Inafanana kama ile ya ticket, lakini ni upande wa freight, kwa upande wa mzigo.
Kwa hiyo moja ni kuangalia ni kwa namna gani reli yetu hii kwanza itajiendesha yenyewe, na vile vile ni kwa namna gani itakuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi. Tumeangalia kuanzia Dar es Salaam angalau mpaka hapa tulipofika, kuna vitu vingi vinawezekana kiuchumi, kuna sekta nyingi zinawezekana, kuna masuala ya mifugo, kuna masuala ya kilimo, kuna masuala ya viwanda. Kwa hiyo tutakaa kama serikali kuangalia ni kwa namna gani sekta hizi hasa ambazo zinahusika na uzalishaji na zenyewe zitapata nafasi kuja kuikagua reli na kuangalia ni kitu gani cha kuweza kuingiza. Kwa mfano, wiki iliyopita tulikuwa Singida, tulikuwa tunaangalia pale maeneo ambayo wanaweza wakaweka maeneo makubwa kwa ajili ya kukusanya mifugo na kusaidia viwanda vyetu hivi ambavyo vinasakata nyama kwa ajili ya mauzo ya nje. Lakini vile vile kuna changamoto chache ambazo ni vizuri tukakaa na kuziondoa ili kuhakikisha kwamba reli itakapoanza ianze kwa mguu mzuri kwa 100% iwe katika ubora wake. Kwa hiyo mimi kwa kifupi hicho ndio kipya nimekiona kwamba sasa tunaanza kupata shepu zaidi ya ujenzi wa reli.
Kwanza tumebaini kwamba taarifa ambazo tumekuwa tukizipata za utekelezaji wa mradi ni za kweli. Tumeambiwa kwamba sasa reli iko tayari kuanza kutoa huduma kati ya Dar es Salaam na Morogoro na baadaye Dar es Salaam na Dodoma. Ziara yetu ilikuwa ni kuthibitisha hayo yanayosema, lakini muhimu ni kuanza kuona ndoto ambayo nchi yetu imekuwa nayo ya kuwa na miundombinu ya kuaminika ya usafiri inaanza kutimia. Tunafahamu sote kwamba sekta ya usafiri ni sekta wezeshi. Ni vigumu kuwa na sekta ya kilimo inayokuwa, sekta ya viwanda inayokuwa, hata biashara bila kuwa na miundombinu ya usafiri ya kuaminika. Kwa maana nyingine, kuimarisha miundombinu hii ya usafiri maana yake kutasaidia pia kuchachua au kuchangamsha sekta zingine ambazo zinatarajiwa kuleta ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa na kamati imeridhika kwa kiasi kikubwa na hatua ambayo imefikiwa na Watanzania ambao wamekuwa wakitamani kuona reli hii ikianza kutoa huduma. Nadhani hiyo ndoto sasa imefika mwisho na punde tu tutaona kazi hiyo ikifanyika.